Tena kwa majina naitwa Stephen Cheboi, mwenyekiti wa National Federation of PBOs. Hii ni ile shirika ambayo mbeleni ilikuwa inaitwa the National Council of NGOs, na pia tunawakilisha GPO ama Global Partnership Organization na Nyambene Integrated Child Care. And today we are here this morning speaking to the country about the going back to school by our children. And as a National Federation of PBOs and our members, as I've mentioned, we want to tell our government, we want to tell our stakeholders that education of our children is very key. And making sure that our children go back to school and also fulfilling the pledge for 100% transition to any level of education is very key for our country. So we are here this morning to appeal to the government, to appeal to many other stakeholders, the private sector players, that let us support one another. Let us support the parents who are already overburdened in one way or another to make sure that our children go back to school. Despite the many challenges that we are facing as a society, we need to really up our game, we need to up our efforts to make sure that our children go back to school. We support one another. Government, we are appealing that they do everything possible within their reach to make sure that education of our children is realized. You have heard my colleagues speaking in terms of ensuring that our children access their education. Those going to grade 9, those going to maybe other levels of education, please, this is the time to make sure that we do everything possible as a nation. We also want to take this opportunity to condemn with the strongest terms possible the web of abductions that has been realized in our country. It is unfortunate that some people have taken law by their own hands to abduct people, which is against the rule of law and against the rule of natural justice, that people should not be abducted. If there is anyone doing that, please, necessary legal action should be taken against those people doing such things, because it is not good for our nation. We need to have a peaceful nation. We also want to appeal to the leaders that the leaders should work together as a team. We appreciate that the government has gone far further to do broad-based government, to bring people who are not even in government together, but they should use that opportunity to work for the republic, not to now still going on with politics, because at the moment 2027 is too far, and we need to really grapple out with issues that is affecting our people and our nation at large. Thank you.
Shukuru sana kwa kupewa hii nafasi na Mr. Stephen Cheboi. Mimi nikiwa kama Sofia Ali kutoka Isiolo na niko katika National Federation of PBOs Nyambene Integrated Child Care. Naongelelea sana kuhusu watoto vijana na watoto wasichana wapate kusoma vizuri. Juu mimi kaunti nimetoka Isiolo, ninaona watoto wetu vijana wametumbukia kwa mihadarati, ukosefu ya school fees. Wazazi ni wanyonge, hawaendi shule vizuri, hawapati kinywa vizuri, hawapati lunch vizuri, juu watu ni maskini na wengine hawajielewi kabisa, wameingia katika wizi. Unasikia bike imebebwa, vijana wanaenda wanamtandika kimob justice, wanawekwa tairi, wanachomwa. So kumaliza hii, tungependa serikali yetu, juu sisi tunahusika na mambo na child care, iwe kijana awe msichana, tunapenda sana watoto wasaidike na watusaidie sisi kama child care kutoka Nyambene na nimetoka Isiolo. Nashukuru sana kwa kuongelelea leo katika hii media. Kuna changamoto katika hii KPSEA, juu hata sisi kuelewa hii KPSEA imekuwa ngumu kwetu, tulikuwa tumezoea ile ya 844, lakini by the way ni serikali tu ndio itatuamulia venye watatoa, kwa sababu watoto wamefanya mtihani na mpaka leo bado haijatokea, na hatujui kama itaendelea ama itafanyika namna gani. Juu sisi ni wazazi, jukumu ni kupeleka mtoto shule kwa mwalimu aendelee na kazi yake, na sisi nyumbani tupatie mtoto mawaidha aendelee na kusoma na afanye venye inatakikana. So far kuna wale wanasema maisha ni ngumu kwa mtoto pia. Juu mtoto badala asome anakimbia kwenda kucheza mpira, Mtoto anakaa anashona shona kitu haifai, matope, kifagio, hatuelewe sisi wenyewe. Mambo na KPSEA imetusumbua akili, lakini ni vile serikali imeleta KPSEA, tutapigana na serikali, tutakubali tu. Na pia mwenzangu kijana pia aongee.
Yes, thank you for giving me this opportunity. My name is Isaac Adan Ali. I'm coming from Eastern Region, Isiolo County Secretary. My first point is about climate change in Isiolo. It's been vulnerable to climate change with the droughts and unpredictable rainfall, leading to the food insecurity, loss of life, and the destruction of livelihoods in Isiolo. My first point, the second point, it will be violence. Violence in Isiolo has led to the displacement, the destruction of villages, destruction of schools, hospitals, and markets. The violence led to the poverty. In Isiolo now, the people of Isiolo, 72% are poor. So, and the livestock production, the drought has destroyed the productive cycles of the livestock and they led to the losses. The livelihood diversification, women are increasingly low return, labor intensive work that impacts childcare. About health problems in Isiolo can lead to low livestock productivity and reduced crop yields and the food insecurity. And then my last point, in my community in Isiolo, we don't have even a mortuary because of the facility has been overstretched beyond its capacity bodies. Rather than that, there are 56 health facilities in Isiolo, including level 5 and 2 level 4 hospitals. But the Isiolo County Referral Hospital, morgue has remained the one stop for all bodies from the county and the neighbors. Because of this, the road accidents, we don't even have good roads, victims, bandits, and the terrorist attacks in my county. So I'm appealing to the government at least to deploy like GSUs, RDUs, and so many security personnel in my county. Thank you.
I'm Bishop Agnes Maina. I'm working here with my chairman, the National Federation of PBOs, Global Partnership Organization, and I thank God for the Nyambene integrity. Mine is all about we are going back to school, and there is a lot of challenges with the children in one way with another, because unakuta ya kwamba watoto wanahitaji masomo, na unakuta ya kwamba kuna challenges ya wazazi kurudisha watoto shuleni. As an organization ama as the National Federation of PBOs, tumejaribu mahali tuwezavyo na tunashukuru Mungu for the far, but we appeal for the government wapate kushikilia ule mtoto so that apate kuwa na a better future katika maisha yake. My prayer is tusipate kurudisha nyuma masomo, lakini tuweze kuendelea na masomo kwa ajili ni haki ya mtoto kusoma na ni haki ya mtoto kupata ajira ya masomo kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. So tunaomba serikali yetu ipate kutusaidia tu mahali wataweza. And I want to add on that, kumekuwa na, because we used to go to the boy child and the girl child, there is a problem in between girl child and a boy child. Na tukiangalia shida ambayo imekuwa recently, kumekuwa na mambo ya adoption na whatever, ambapo it is my prayer kwa kuwa miaka yao ni miaka ndogo, they have future to live. So it is my prayer ya kwamba wherever about the masomo na nini, na pia hii mambo ya adoption ipate kutuondokea kama nchi, ili nao watoto wapate ajira ya masomo na pia kuwe na hali ya mlango kufunguka katika hali ya watoto wetu, ili wapate kuwa na ajira katika maisha. So it is my prayer, amani ya girl child na amani ya boy child angalau ikuwe sawa, na pia apewe muda, kwa kuwa hiyo miaka ni ndogo. Licha ya kujiita Gen Z na whatever, there is something kama wazazi ama kama nchi tunafaa kufanya. One, Katika hali ya kuongelesha, because the moment mtoto vile anakuwa, ni vizuri pia apate kujua maisha yake ya baadaye jinsi itakavyokuwa. So tusiwe ya kwamba tunadunisha mtoto wa kijana ama msichana katika hali ya maisha aliyo nayo kwa saa hii. So tumpe haki ya masomo na pia maisha yake itakuwa sawa ya baadaye. Na kwangu ni hayo tu. Thank you.
National Federation of PBO ni mmoja. Kwa hayo yote nashughulika na Nyambene Integrated Child Care, nashughulika na mtoto, nashughulika na watoto, na hii shida yote nikienda kuangalia kutoka wakati wa corona, unajua biashara nyingi sana ziliteremuka, mpaka mwananchi amepinywa juu hajaweza kusimama. Na ndio unaona sasa mambo ya watoto kule kwote nimetembea, Nimeona shida ni kubwa kwa watoto. Watoto ni wengi wanataka kusoma lakini hakuna chakula. Climate changes nayo ndio hii imeleta shida, watu hawana nguvu. Kwa hivyo tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali ndio tuweze, hata wafadhili wakipatikana, tunaomba sana ndio tuweze kusomesha hawa watoto juu tunaona si wote wataweza kurudi shule kulingana wazazi hawana kitu kwa mifuko yao. Ninaona hata wazazi wamefinyiliwa na nini? Na njaa. Juu nimetembea sana na nimeona kuko na shida kubwa sana huko mashinani. Kwa hayo machache nimeshukuru.